Msanii wa South Africa kapigana ngumi, mnaandika story. H Baba sasa hivi ndio msanii bora dunia nzima na vipaji zaidi ya 10. Nimeweka rekodi, kama kuna mtu ana hiyo rekodi mleteni. Kwa sababu nyinyi huwa hamtaki kufuatilia vitu, mnakuwaga na ubishi, mnajua kila kitu kinatoka Marekani au Nigeria. Sasa dunia nzima kichwa ni kimoja, dunia nzima kipo Tanzania tu. Ndio na rekodi hiyo. Kama yupo mwenye rekodi mlete. Plani ni siri ya mtu. Mimi nitakuhadisiaje maisha yangu, nataka kufanya nini?
Oh yeah.
Plani ni siri ya
Baba, kuna kauli umesema kwamba msanii mkongwe alikuwa anataka kurejea kwenye game, kuna maneno yanaongelewa kwamba wakati wake umeshafika. Unahisi ni kwa nini wanaongea kauli kama hizo?
kila kitu kina muda wake. Kila kitu kina muda. Kubali, kataa. Kila kitu kina muda wake, usilazimishe.
Kwamba muda wako umepita.
H Baba wa zamani sio wa sasa. Narudia, H Baba wa zamani sio, nimekubali. Kwa nini ukubali? Kubali muda wako umeisha, waache kina Harmonize waende. Kubali tu. Yaani wewe sio Mungu, utakuja kudhalilika. Kubali muda wangu umekwisha. Basi utarudi tena. Mbona mimi nimerudi? Si umeona nimevaa suti ya gharama, nimetupia vitu, nimerudi. Lakini sikuwepo. Kubali. Sasa ukiwa unakataa mwisho wake utakuja kufanya mabaya zaidi. Utakuwa mtu wa chuki, utakuwa mtu ambaye una roho mbaya. Ya nini? Pumzika tu kidogo, waachie vijana waende, waache wakina Harmonize waende, waache wakina Marioo waende. Fungulia njia, wafungulie na kina Aslay waende. Fungua tu moyo wako, vijana wengi waende. Kuna nini kingine? Roho mbaya haijengi. Ndio maana sisi hatukumjengea roho mbaya, leo akasimama. Hawaache na hawa, waachie roho mbaya na wao na wenyewe wasimame. Why unakuwa na roho mbaya? Sisi mbona hatukumwekea roho mbaya? Hivi nyinyi hamlijui hilo, sisi hatukai kuweka roho mbaya kwake. Yeye anawekeaje wengine roho mbaya? Mjomba, kila kitu na muda wake. Usinipende mimi, penda mziki wangu. Kwenye maisha yako sio kusema nampenda H Baba, penda mziki wangu. Mimi huwezi kunipenda. Kwa sababu mimi na maisha mengine tofauti na mziki ambao labda wewe hauyapendi. Kwa hiyo yule ndugu yenu, hata mimi naweza nikawa ni shabiki wake wa mziki, lakini sio shabiki wa maisha yake. Mimi sipendi mtu muongo. Basi.
Unaona leo umetokelezea H Baba, umekuja kwenye siku ambayo watu wenyewe tumesema H Baba kwa kweli tofauti. Sasa unaweza kutuambia, na umesema kabisa leo ni mavazi ya leo ni ya gharama. Unaweza kutuambia umegharamia kiasi gani mpaka leo umefikia?
Mimi nguo zangu hazina gharama. Hazina gharama kabisa. Kwa sababu kuna wasanii ni waongo, ndo kazi yao. Wanavaa midosho, wanavaa nguo za kawaida alafu kelele nyingi. Dadangu, mimi nikwambie tu ukweli. Kiatu nilichovaa mimi ndugu yenu yote hawezi kuvaa.
Kwa nini?
Hakipatikani.
Umekipatia wapi?
Ndio maana nikakwambia, yani mimi na vitu nikivaa huwezi kuvipata. Kwa sababu ya kitu kimoja. Mimi mwili wangu, mimi Msukuma ni mrefu. Nikivaa nguo inakaa. Kuna mtu anajilazimisha kuvaa nguo ili watu wamuone anajua kuvaa. No. Nguo hailazimishwi. Nguo inaendaga kukaa kwenye mwili wa mtu. Ndio maana leo nimekutana na nani sasa, Kanye West kama no, sio Kanye, H Baba hapa. Yaani alijua Kanye kaja kwenye uzinduzi wa Harmonize. Nikamwambia hapana, H Baba. Kwa sababu yani kashangaa, anaona mtu kapiga vitu ambavyo hajawahi kukutana navyo. Nikamwambia kawaida, ukiwa Konde Gang kuvaa hivi ni kawaida. Kule kwenye shida ndio wale wanaenda kupiga show wanapata watu wanne. Nauli hana. Yebidi nimemwambia tuma namba nikutumie nauli. Utakuja kuumia kule sababu hoteli anadaiwa. Bado kwenye show wameingia watu wanne na watu wanne wamerudishiwa hela zao.
Nimemwona msanii wako au tuseme mtu ambao unajiziana maneno mara kwa mara na unazungumzia Baba Levo. Ameandaa show yake leo ya kufungia mwaka.
Leo
Ameandaa show yake ya kufungia mwaka Kigoma. Baba Levo Homecoming.
tena
Tofauti na ile ya Mwanza. Sasa kwa upande wako na wewe ni mwanamuziki, je, hujatuandalia chochote ambacho Baba Levo aliamua kukuvamia Mwanza huko na akapiga show? Je, kwa upande wako tutegemee lini na nini kinakuja kufanya?
hawezi kwenda Mwanza. Labda kuna msanii mwingine afu yeye kaalikwa. Hawezi kwenda Mwanza. Anaimba nini? Atawaimbia nini?
Kwa hiyo unatuambia Baba Levo ile alidanganya?
Sio mwanamuziki. Alafu nyinyi hamjui. Yule ni mcheza kamari, sio mwanamuziki. Oi! Yule ni mcheza kamari, sio mwanamuziki. Mimi nawaambia ni ukweli, kutoka moyoni, si kwa nia mbaya. Hakunaga anachokiimba. Hakuna anachokiimba, hajui anachokiimba. Anapigia watu makelele tu kila siku. Watu waishachoka hizo kelele. Yaani pale alipo, ngoja nikwambie kitu. Mimi naweza leo, ndio maana unaona mimi Hata Harmonize anaweza asiniposti kwenye Instagram yake kwenye kazi yangu mpya. Lakini Mama Levo anaweza akapostiwa hata mara 8 mara 9, lakini huwa haendi kokote. Sababu ngoma mbovu hajui kuimba. Sasa hapo alipo leo akitoka pale asimame kama yeye, hawezi kusimama hata siku moja. Kwa sababu hajui anachokifanya. Yaani anachoamini huyu ndugu yangu akiniposti ndo mimi naenda. Usiishi kwa kumtegemea mtu sana kwenye kupostiwa. Usiishi kwa kutegemea Instagram. Yule ni msanii wa Instagram tu. Wale ma followers wake wa Instagram hawaingii kwenye show. Mimi ndio nilikwambia kitu kimoja. Msanii ana followers milioni 12, 10 sawa. Hebu fanya hivi, aandae show pale Posta, viwanja vya Posta au Leaders Club. Kwa nini wale followers wake hata tuseme 500,000 tu au laki? Tusiende mbali basi. Waje tu hata basi 60,000 tu kwenye show yake. Suna followers milioni 12, waje 60 tu, 60,000 waje pale. Ushawahi kuona?
Mbona kutuambia kwamba wasanii wengi wanatupiga katika masuala ya followers?
Ndio mjiulize, wewe una followers milioni 12, wanakuja watu 100, watu 200, wengine wako wapi? Basi tuseme kwenye hao 12 basi wa Tanzania milioni 6. Sawa? Basi hiyo 6 basi waje hata milioni 1 au waje basi hata 500,000. Basi tutoe waje hata 100,000, hamna. Ndio maana nawaambia kuna watu wana followers fake. Umenisoma? Mimi mwenzio. Simuona leo? Umeniona nimepanda pale juu? Umeona nimepanda?
Kitu ambacho watu walikuwa wanakitarajia sana.
Sasa mimi nimekuja kumwangalia mdogo wangu anachokifanya, nimekuja kutazama anachokifanya.
Na Marekani kwa sababu Harmonize ile nyimbo hakuwa peke yake na wewe ulikuwa ndani. Je, tutegemee na wewe kukuona katika viwanja vya Marekani ukaenda kulikuza jina zaidi?
Labda ambacho nyinyi hamkijui niwaambie. Mimi tour ya Harmonize mimi nilikuwepo. Ushaelewa? Sikwenda kwa sababu kuna vitu ambavyo mimi nilikuwa nataka nivikamilishe. Mwaka huu umefunguka ndio tutaonana. Kwa hiyo ni kwamba mambo mazuri hataki haraka. Attitude ndio wimbo bora. Watu wanashindwa kuelewa, wanaumia. Hasa kama Attitude ndio wimbo bora wa mwaka na wimbo ni wa Harmonize na mimi niko kwenye huo wimbo, msanii namba 2 atakuwa nani? Sinakuwa mimi. Sasa kuna nini kingine? Unajua kuna vitu vingine mtu usiseme mtu anajiongelesha. Naongea nikimaanisha. Album bora ya Harmonize, wimbo bora Attitude ni wimbo bora wa collaboration kabisa, hauna upinzani kwa East Africa, hakuna Afrika Mashariki na Kati. Sababu kuna Harmonize msanii anafanya vizuri, kuna Awilo Longomba msanii anafanya vizuri, kuna H BABA ndio ilikuwa comeback yake. Kuna nini? Hebu jiulize hapo, kuna nini kingine? Kwa hiyo mimi ndio msanii namba 2, lakini nashukuru Mungu pia mimi sijawahi kubadilika maisha yangu, niko vile vile. Nimezaliwa Mwanza, mtoto wa Mwanza, Mabatini Mtokenge ndio nyumbani kuli. Kuna watu wanaigizaga nimepokelewa na watu huku, mimi napendwa nyumbani, kumbe anatengeneza watu wakampokee. Mimi naenda nyumbani kimya, naweza kaamua nikaenda na ndege, naweza kaamua nikaenda na basi, naweza kaamua nikala lifti, vyovyote mimi mradi nafika nyumbani fresh.
H BABA, tukirudi upande mwingine, kuna maneno yanaendelea wanasema kuwa mpenzi wa sasa wa Harmonize, namzungumzia Briana, kwamba amekuja kwa Harmonize kimafanikio, yani kwa sababu Harmonize amemwona na hela, ana jina kubwa, na si kwa maisha ambayo kama tunafikiri ya kimahusiano Harmonize aje kuyajenga. Je, wewe kwa upande wako unalionaje?
Mama, mapenzi haingiliwi mama. Mwanaume akipenda kapenda, mwanamke akipenda kapenda, mapenzi haingiliwi. Yaani katika kitu ambacho wasitoi ushauri ni swala la mahusiano. Unaweza kuingilia matatizo ya watu afu watu wakarudiana. Leo unaweza ukaongea kesho Harmonize na Kajala wakarudiana. Utakaa wapi? Utajificha? Mapenzi haingiliwi mama. Hata siku moja mimi siingilii mapenzi yao. Namuona Harmonize yuko na Briana wanapendeza, wana enjoy safi, mimi napenda. Lakini siwezi kuingilia mahusiano yao wao, sababu kila mtu ana nafsi yake na ana fikra zake, anachokiwaza yeye sicho nachowaza mimi.
Kwa hiyo hii issue inayozungumziwa kwamba Briana yupo kwa mafanikio yake, je, wewe unaiona ni kweli kabisa?
Ah, si kweli.
Sio kweli. Kwa nini?
Asa kwani pesa ndio inafanya mapenzi?
Nimsikia
Ah, Pesa haifanyi mapenzi. Yaani lazima ujue kuna kitu. Ndio maana hata maskini ana mpenzi. Mapenzi, hata uwe huna pesa, hata uwe maskini wa mwisho, utakuwa na mtu wako ambaye na yeye amekukubali kwa umwisho wako huo huo, na mtaishi na mtazaa watoto na mtaendelea. Mapenzi si pesa. Mapenzi ni tendo la watu wawili, ni siri ya watu wawili tu, harusiani na hela. Ingekuwa hela ndio mahusiano, basi matajiri wangeishi na wanawake wazuri.
H Baba,
Tajiri anaishi mwanamke mbovu kabisa. Ni kawaida. Hata sisi wabaya pia tunapendwa mama, ndio unaambiwa mwanamke ana roho ya huruma.
H Baba
Mimi ndio handsome boy wa Kisukuma. Yani ndio unavoliona hili jamaa ndio handsome boy la Kisukuma. Yaani Wasukuma tuko lila, hatuna kona, tumenyooka kama lula. Yule ndugu yenu ndo anajitafuta, anachovaa anadanganya watu. Pete kama yeye anakuambia pete hii ya gharama sana. Nini baba? Pete mimi nimenunua 20,000 kwa Sharobaro wa Insta. Nimenunua 20,000 kwa Sharobaro wa Insta. Miwani dada yangu hii nimenunua shilingi 20,000 kwa Sharobaro wa Insta. Kofia kaniuzia 20,000 Sharobaro wa Insta. Viatu hivi sijatoa hapa. Hivi viatu ni vya muda mrefu kipindi ambacho mimi nimeenda state. Mimi si wale wasanii ambao wakisafiri kelele nyingi. Kwanza niangalie bodi yangu, mimi nakaa nchi yoyote kwa sababu huwezi kujua kama mimi ni Mtanzania. Bodi yangu wenyewe inaruhusu nchi yoyote. Kwa sababu mtu akiniona ana enjoy kwanza kumuona H Baba, sababu bodi yangu inaruhusu. Nime maintain bodi yangu. Mimi sio kama wasanii matumbo ametangulia mbele, yeye yuko nyuma. No, mimi natengeneza bodi yangu vizuri. Mimi na sex body.
Kuniambia Baba Levo hana uwezo wa kumiliki kiatu.
Hawezi. Na ndio maana hata saa zingine mwe mnauliza jamani, kwenye familia zingine kuna siri. Unajua mtoto naye tumbo likizidi sana mtoto hawezi kupatikana hivi hivi. Kutakuwa na siri zingine tuziache.
unamaanisha nini?
Tumeona umetoa list yako pia watu bora katika vipengele mbalimbali. Umemtaja pale Mwijaku kama chawa bora.
Piki ya watu hii. Sije mkasema ya kwangu. Kuna wasanii wakikata hivyo wanasema vya kwao. Ya watu hii nimeikuta hapa, sio yangu. Mimi nimekuja na boda boda na nimekula suti hii. Tuendelee.
Okay, sawa. Sasa watu wengine hawakubaliani na masuala ya kuwepo chawa, wanasema wanaharibu mziki.
Kivipi?
Umemtem Mwijaku kama chawa bora, wanasema kelele zinaharibu.
Yes.
Nini hasa ulikuwa unakimaanisha pale kwa kumtunuku hicho cheo bwana Mwijaku pale?
Mwijaku ni chawa bora kwa sababu ni mtu ambaye ameweza kuzunguka pande zote. Oi, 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 oi. Hey, hey. Sawa. Tayari nishaweka mpaka hii. Sharobaro Instagram mdogo wangu anaua. Bana, kuna kitu kimoja, yule ni chawa ambaye anajitambua, ni chawa mwenye elimu yake, ni chawa anazungumza kitu ambacho anakiona, ni chawa ambaye ameweza kukaa huku huku na huku na huku na huku. Sasa kama kaweza kote, mimi siwezi. Mi baba, mimi nikikukubali nimekukubali, nikikubwaga nimekubwaga. Mimi niko na Harmonize, siumbi wala siumbishi. Yeye kaweza, mimi siwezi. Nimempa kwa sababu kaweza kuzunguka kote, mimi siwezi mzee baba. Wasukuma tuna kuona mzee baba. Yaani katika kitu ambacho tukitambue leo na ujue Wasukuma tuna kuona mzee baba.
Hauoni kama ni usaliti?
No. No, nataka nikwambie kitu kimoja. Unaona mimi? Nani anajua maisha yangu? Mimi naweza nikalala kwenye gari, naweza nikalala hoteli, naweza nikalala nyumbani, naweza nikalala kwa rafiki yangu, naweza nikalala popote. Hakuna mtu anajua maisha yangu. Ndio msanii unatakiwa uishi hivyo. Usitake kuwatambia watu na wakati wewe mwenyewe huna hata pa kuishi, sababu kama unaishi kwa nyumba ya kupanga sio yako. Unaongea nini sasa? Yaani msanii mkubwa afu unazungumza eti nimefanikiwa. Umefanikiwa nini? Hela ipi? Kwa sababu ukisema hela dadangu, umeona mimi leo mimi nimekuja na bodaboda. Nimepanda bodaboda, nimekuja hapa. Lakini nguo nilizovaa na kila kitu akiendana kupanda nini? Na mfukoni sio kwamba sina hela, na mzigo ambao naweza kupanda kitu chochote. Nikutolee tu mfano, naweza kupanda kitu chochote, mzigo huu hapa. Lakini mimi siishi kama wao wala siigizi. Ndio nikwambie leo, siigizagi maisha yangu dada yake. Mimi huwa nimenyooka kama rula. Ndio maana unaona mimi watu wanaweza kuambia, "H Baba mbona tumuelewelewe?" Huwezi kunielewa kwa sababu najitambua.
H Baba, kwa mwaka 2000 na sasa tunaingia mwaka 2022, tushaingia tayari. Kwa mwaka 2021 kumekuwa kuna baadhi ama kuna wasanii ambao wamesema kwamba wao kama kungekuwa na tunzo Tanzania basi kwenye vipengele vitano vyote wangebeba karibia tunzo tano. Wewe hiyo kauli kwako wewe?
Yuko sawa.
Usijifiche, alisema Mario. Mario kaongea kitu kizuri sana.
Anastahili.
Anastahili alichozungumza yeye, sababu ngoja nikwambie kitu. Msanii wa kwanza kuanzisha tuzo zake dunia nzima, narudia kuambia wewe ambaye hujui. Sababu wengine wakija kufanya mtasema sisi tumeiga. Msanii wa kwanza kuanzisha tuzo ni nyinyi, mimi navianzisha, nyinyi hamzungumzi. Mnawapa credit watu wengine ambao wanaiga. Mimi ndio muasisi wa tuzo zangu wa H Baba Family Awards. Kwa hiyo Mario alichokisema yuko sahihi, kafanya vizuri. Alichoongea ni point kwa sababu ni yeye ndio kasema, hajasemewa na mtu. Ushanisoma. Lakini mimi nimetoa orodha ya wasanii ambao wamefanya vizuri mwaka jana. Nikamweka Harmonize, nikajiweka mimi kwa sababu alipo Harmonize alichokifanya kulingana na attitude. Attitude imefanya vizuri. Sasa kama imefanya vizuri, kama msanii namba 1 ni Harmonize, namba 2 nani? Sinakuwa mimi. Ukisikiza attitude umemsikiza nani? H Baba si umo? Shika break. Sasa dunia nzima worldwide wamesikiliza. Wewe ni nani utabishana na mimi? Namba 3 ndio nikaleta sasa wale kuanzia namba 3, namba 4, namba 5 mashabiki wao ndio wachague nani watamuweka pale. Ila namba 1 Harmonize, namba 2 H Baba. Nikawa nimemaliza orodha yangu sio kwa nia mbaya, kiroho safi. Sasa kama kuna mtu anapingamizi aende mahakamani, niitwe mahakamani.
Kwa nini?
Yes. Ikitokea upande wa pili wameweka mzigo mezani, baraza, pesa, kwa maana hiyo ukawe balozi katika moja ya biashara zao, upo tayari?
Mzigo wa nini? Mzigo wa nini? Mimi. Oh.
Nazungumzia WCB.
Wewe unamjua H Baba? Unamjua H Baba? Tokea umeanza kumsikia H Baba, wewe ulikuwa mdogo. Hebu niangalie mimi naenda nikazeeka sasa hivi. Wewe ndio umezeeka. Wewe hujastukia? Mimi mwenzio sivuti bangi, sinywi pombe, situmii kilevi cha aina yoyote unachokijua wewe. Mimi ni swala tano. Kwa hiyo ukiona naongea sijalewa. Ukiona naongea simsingizii mtu. Usije kusema mabangi yale, no. Pombe zile, no. Naongea kitu OG. Ndio maana unaona kuna watu wanapepesaga maneno. Mimi nanyooka. Kuna mtu alisema anashusha ndege, nilimwambiaje? Shusha ndege, mimi natembea sijavaa nguo mpaka Mwanza. Nikakutana na ndugu zangu akina G Sengo Albert mwana wa G. Mwanza kule nikakutana. Kwa sababu najua uwezo wa ndege huna. Unataka kutudanganya nini? Yaani sasa leo usikie wewe, yani umelala umeamka ukasikia H Baba anatafuta kiwanja Posta. Lazima ujiulize, H Baba huyu nimjua mimi? Huyu nimjua mimi kabisa huyu. Anapanda boda boda, anajihangaikia maisha yake, haeleweki. Posta atapata kiwanja, ana hela. Ndio dada yangu, watu ndoto zao za usiku wakiota wanatuletea Instagram. Waache hivyo vitu.
H Baba Mwijaku amewahi kuzungumza kwamba ana kofia tatu ambazo kwa sasa anaziongoza, na amesema kwamba anajiandaa, watu tujiandae 2022 hii iliyoingia leo tunaenda kukutana na kolabo moja kali sana ambayo watu hatutoitegemea. Hapa anamzungumzia Alikiba, Harmonize na Diamond Platnumz. Je, kwa upande wako unaona inawezekana? Na kama inawezekana
Itakuwaje? Mbona miguu imekuwa mingi?
Nilikuwa naangalia njia kwenda Mwanza. Hivi nikitaka kwenda Mwanza napitia hapa.
Sisi hatuishi Mwanza.
Dada yangu, nikwambie kitu kimoja. Kuna mtu anaongea, anazungumza, ni yeye kazungumza. Lakini mimi ninachojua ni kwamba si kwamba Harmonize ana tatizo na mtu yoyote. Harmonize ana tatizo na mtu yoyote. Harmonize anaweza akafanya kazi na mtu yoyote na msanii yoyote. Anaweza akafanya naye kazi kabisa. Lakini kuna wasanii wao ndio hawataki. Kwa hiyo swala la korabo ni wao wenyewe wakiamua.
unahisi hawataki kwa sababu gani?
Sio hawataki. Kuna mtu mmoja ndio huwa hataki.
Nani?
Mbona mnajihangaisha? Afu nataka niwaambie wanahabari wa Tanzania, msifiche maovu. Msifiche maovu. Wako wenu wadogo zenu, na nyinyi mna wadogo zenu wanaimba mziki. Na nyinyi mna wadogo zenu wanafanya sanaa. Mnavyoficha ficha haya mambo mtakuja kuumbuka baadaye. Umenisoma? Maisha hataki hivyo dada yake. Maisha ni wewe tu umeamuaje. Kwa hiyo wao wakifanya, inshallah mimi mwenyewe napenda hilo sasa likitokea. Lisipotokea pia na penyewe mimi ni sawa tu, likiwepo sawa, lisipokuwepo pia ni sawa. Ila yeye kasema tuheshimu mawazo yake.
Mimi naomba
H Baba tumeingia mwaka 2022. Tunatarajia kitu gani cha kwenye game ya muziki hivi sasa kutoka kwako wewe H Baba, kwa sababu tuna miss H Baba yule.
Mimi mwenzio nilivyofulia nilikubali.
Wanataka kutuambia nini sasa?
Si ndio nakuleta sasa. Mimi nilivyofulia nilikubali. Kuna muda Unafika akili inachoka, mawazo yanaisha. Kama ndugu yenu sasa hivi mawazo yashaisha. Unatakiwa upumzike. Hiyo ni dunia nzima. Wasanii wote wako hivyo. Ndugu yenu tu ndo wamekomaa. Ndo maana anaenda kuzalilika. Unatoa nyimbo hazieleweki. Zamani watu walianza kumcheka Mr Nice. Nikawaambia mnamcheka Mr Nice na kati ndio kaka yetu sisi ambaye kasababisha leo tuimbe huu muziki. Eti alikuwa anaimba nyimbo za watoto, eti sasa hivi sisi hatuimbii zile nyimbo. Haya sasa ndugu yenu kaimba nyimbo za watoto. Yeye na Nice nani?
H Baba, mimi kwa kumalizia.
Umenisoma hicho kitu? Kwa hiyo ndio maana nikakwambia hivi, usitukane mamba.
Kabla hujavuka.
Yes, ukifika muda umechoka mzee baba, kubali. Mimi nakwambia kweli, mimi nilipumzika miaka 7 ndio nimerudi.
Kwa hiyo unarejea hivi sasa.
Si ndio nimerudi, ndio attitude lile, ndio umeliona, ndio H Baba huyo. Lakini ilikubali, Kofia alikaa miaka 6, akarudi ukasikia eko tite, huyo akachomoka. Naongea uongo? Sasa wewe ni nani unayekomaa kila siku ngenge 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 ngwa ngwa ngwa, ndio nini sasa? Mwambieni apumzike, arelax, awachie wadogo wale waende. Na haya mapenzi alionayo sasa hivi, mimi kiukweli nimeona ile nimesikitika sana. Mimi nataka niongee tu. Mwanaume usiwe mlafi, mwanaume usiwe mroho, mwanaume usipitilize ukaharibu heshima yako na sifa zako. Sawa? Unapokuwa na mtu umeamua kumsaidia, hebu msaidie. Ukitafuna mzee baba, kesho kikiumana, usije kumlaumu mtu. Mimi nawaambia sasa hivi watu wanacheka. Kikiumana mtakuja kusema wenyewe bana, jamani jamani, uko kishaumana tayari. Sababu wewe fanya kazi, ukishatembea na bosi sahau maisha yako ndio ishafia hapo ndugu yangu.
Kwa hiyo inawezekana ni kweli.
Nimesema hivi, tembea na watu wote, usitembee na bosi. Bosi wako wewe usitembee naye. Ukitembea naye bosi wako ujue dakika yote unazalilika.
H Baba, naomba nimalizie swali.
Mzee wa Mikito Nunu.